Salama kwema?
Fresh bwana, pole kwa mchezo. Tuambie, dakika 90 zimetamatika za Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya mnyama Simba Sports na mmepoteza kwa mabao mawili. Labda pengine mlipotea wapi mpaka kuweza kuruhusu mabao mawili katika mchezo wa leo?
Asante. Kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza mchezo salama bila injury yoyote. Jambo la kushukuru Mungu. Pia tumepoteza mchezo na hisi wao walituzidi uwezo. Kipindi cha kwanza walikuwa na nguvu, wachezaji wetu bado walikuwa ile hali hawajaingia kwenye mchezo, ndio ilisababisha mpaka wao wakatangulia hizo goli mbili za haraka.
Kiufundi pale mlipotea na nini? Maanake kuna muda naona ulikuwa unawapanga mabeki wenu na ukiwaambia kujaribu labda tulia. Ulikuwa unaona nini mpaka kuwaambia bwana tulia tulia? Lakini tunaona magoli kama goli la pili ni goli ambalo mshambuliaji wa Simba Leonel Ateba anapiga free header mwenyewe.
Kuna kipindi nilizipanga beki zangu sababu nilikuwa naona wanakatika, alafu mimi timu nzima naiona, kwa hiyo nilikuwa najaribu kuwapanga na kuzuia yale makosa ambayo wanafanya yasijirudie. Kwa hiyo nilikuwa nawapanga hivyo ili mambo mengine yasitokee tena makosa kama hayo. Yeah.
Leonel Ateba mshambuliaji wa Simba Sports Club amefunga mabao mawili, bao la kwanza la penati, bao la pili lile unaweza kuona kwa njia ya kichwa. Unazungumziaje mabao yake?
Mabao ni mazuri sababu tuta alilopiga penalty haina mwenyewe. Penalty haina mwenyewe, anacheza na akili yangu na mimi nacheza na akili yake, na ile goli lingine ni mistake tu za beki zilizotokea, aliyekaa naye ule muda wa kona naye akamwacha akutoka naye. Kwa hiyo ndo kuna muda nikawapanga mabeki zangu mambo kama yale yasitokee tena, na hisi kipindi cha pili wakanielewa, tukarudi kucheza vizuri, hawajapata goli.
Ukiacha kocha, kipa ndio mtu mwingine ambaye uwanjani anaona zaidi kuliko labda wachezaji mwingine. Mimi nataka uniambie ulivyokuwa unaangalia mchezaji gani wa Simba ulikuwa unaona ana uhatari kwa namna ambavyo ulikuwa unaangalia wakipanga mashambulizi yao?
Nilikuwa namuona Kibu Dennis na Awesu hao wakishika mpira naona kuna hatari inafika. Kwa maana hata walipomtoa nani?
Kama Awesu.
Hapana. Walipomtoa Awesu nikaona kuna nguvu kidogo imepungua, kwa sababu watu wawili ndio ambao walikuwa hatari sana ambao nawaona kwenye mchezo wa leo. Yeah.
Uhatari wao ulikuwa wapi zaidi?
Katika kushambulia, wakishika mpira wanakuwa haraka sana kwenye kushambulia. Yeah.
Mikakati yenu sasa kama KenGold, manake tunaona ampo sehemu nzuri sana, lakini matokeo ambayo mnapata sio ya kuridhisha.
Mkakati wetu ni kubaki ligi kuu, timu isishuke, na tunawaahidi mashabiki zetu timu haiwezi ikashuka, tutapambana mpaka timu ibaki ligi kuu. Yeah. Asante, asante.